Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa Mr. Kimbikimbi. Kitu ya kwanza nataka kuongelea mambo ya bipartisan talks. Mambo ya bipartisan talks ni mambo yenye William Ruto anadanganya nayo sisi watu wa Azimio, lakini tunajua mahali inaenda hakuna. Sasa saa hii watu wameanza kusema ati Raila Amolo Odinga miwa plan B, Raila Amolo Odinga tupatie plan B. Endeni baba yenyu pia wapatie plan B huko kwenyu. Raila Amolo Odinga kwa muthiringinyoke huko nea we nyamaza tu. Tuko nyuma yako. Ukikunya tunakula. Ukinyamba tunaweka kama perfume. Hakuna kitu itatushinda kusimama nyuma yako baba. Ya pili, nataka ma MP wa Luo Nyanza wanisikize kwa makini sana. Tunataka maendeleo. Mlikuwa mnasema mtuchague, tunaenda kusaidia Raila Amolo Odinga huko mbele. Saa hii sisi tuko na shida mingi, Wajaluo hawana kazi. Ukienda kwa ofisi, PA wa MP anajua mingi kuliko hata wewe mwenye unaenda hapo. PA wa hao wenye wanafanya kwa maofisi wa ma MP, ukitaka kuona MP ni kama unataka kuona Mungu. PA anakula mzuri na hata kura yake ni moja. Hiyo kitu hatutakubali. Unaenda unasema mnaongea na MP mpaka kwa simu, unatoka unaenda kuona MP, unapata PA kama Moro wange kwa kiti, ati MP yuko na MP ako hapo ndani. That is bullshit bwana. MP ni wetu na ni haki yetu kuona MP wetu. MP mwenye unaweza ona venye unataka ni huyu Babu Owino peke yake na huyo Rero wa Kibera na George Aladwa. Ya pili, nasema hivi, kuna watu wachapa kazi na kuna watu watenda kazi na kuna watu wapora watu na kuna watu wakora. Mimi najua Kenya hii kuna ma MP wanachapa kazi kama Babu Owino. Babu Owino ameweka siasa kando, ameweka interest yake kando, akaamua ni kufanyia watu wa Embakasi East kazi bila mapingamizi, bila ubaguzi ya rangi ama ya kala. Ni same same tu huyo Rero wa Kibera, ni same same na George Aladwa. Hapa ndio unapata ma MP wakati wanatafuta kura, anakuwa rafiki yako mpaka mnakula naye githeri, unafikiria huko klasi yake. Akipata matako imekuwa kubwa, anaona sasa yeye ni MP, anakimbia na V8. Bwana, 2027 sio ya nyanya yako, inakuja. Tutakuangusha pungulu mapema. Okay, tukikuja mambo ya Luo Kingpin, hapa tuko na wanaume. Opiyo Wandayi ndio huyo, Babu Owino ndio huyo, tuko na Winnie Odinga, tuko na Otiende Amollo. Wakati ikifika, sisi kama jamii ya Wajaluo tutakaa chini tujue ni nani na mjue hatutaki mwanaume muoga. Kama we ni muoga kwa hao watu nimehesabu, sababu hata Winnie Odinga ni mjasiri na anatosa. Kama we ni muoga kwa hiyo jamii, tafadhali usinuse. Wewe Babu Owino kuja venye unakuja. Opiyo Wandayi pia kanyaga chini motegno. Ngane Otiende Amollo kanyaga motegno. Winnie pia kanyaga piny motegno, sababu tunataka mtu mwenye siku moja baba akiinua mkono saa hii naye bado. Saa hii ukithubutu tumeleta mapua hapa ati unataka Luo Kingpin, tutapiga hiyo matako yako kweli kweli. Sio wakati wa mtu kukampeni ati oh, nataka Kingpin, oh, nataka kurithi Raila. Unarithi yeye, wewe ni nani? Ongera. Mama uji unaniharibia content. Kuwa na adabu. Ya pili, ya mwisho nikimalizia, Ya mwisho nikimalizia, mimi ninajua Kenya hii kila mtu ako na freedom, lakini hata kama uko na freedom usikulie mahali unakulia. Tarehe 9 iko tournament naenda kufanya pale Nyayo Stadium, na kuna mtu mmoja amekuwa akitusi watu wa Jacaranda. Kuna mtu mmoja amekuwa akinyanyasa wa Jacaranda. Kuna mtu mmoja alichangia kukata mti yetu. Kuna mtu mmoja huwa anakuja usiku anatoboa magunia yetu yenye tunakalia hapa Jacaranda. Huyo jamani mtu akona tumbo anaitwa Kasipul. Raundi tunaenda kumenyana na Kasipul man to man. Only the strong to survive. Naenda kukanyaga mkia ya hiyo paka. Mtu mwenye hana akili anashinda akituwekelea maneno. Oh, analeta maaskari wanasika watu wa Jacaranda. Kasipul, fanya warm up ya tumbo maji ishe. Nakuja kukunyorosa asubuhi. Ya mwisho, Mike Sonko, umepotea wapi? Rudi kwa ground. Tunajua wewe sio mtu wa UDA. Wewe uko katikati nyamakara. Mike Sonko, unajua ulikuwa una donate vyakula kwa watu, watu wanakula, wengine wanasikia vizuri. Mike Sonko, tunakutaka rudi, sisi tukue nyuma yako. Ulikuwa unafanya kazi, sio kama huyu Slay Child mwenye ako City Hall anaitwa Sakaja. Sakaja anajua tu kupea watu mbegu ya maragwe yenye iko mbichi. Baada ya kukula maragwe na mchele ijaachia maber, watu wanahara. Maragwe imekuwa kama dawa ya kuosha tumbo ya watu wa Nairobi. Ukienda Machoma siwe hapa unaona venye hata Jacaranda ni chafu. Hapa ukitembea hivi masiweji imetokea. Chiethuduma lich. Sakaja, fanyia watu wa Nairobi kazi. Sababu wewe tunajua wewe ni one term governor kama William Ruto. Alafu nauliza wa Kenya, mnasema hakuna hope. Hope bado iko. If Uhuru Kenyatta akatae hizo pension zote anapewa na asimame tena president, katiba inamkubalia 2027 baba wakiwa na Uhuru bado watawin mapema. Hapo sasa sijui nani atakuwa deputy na sijui nani atakuwa president. Hapo ni Mungu na Yesu Kristo ndio wanajua, sababu hiyo ni kiti kubwa. Uhuru Kenyatta, mahali huko fikiria, na huyu ni mama ama ni mwanaume? Uhuru Kenyatta, fikiria hii mambo itaenda aje? Sababu gani? Umewacha Ruto amedominate. Ruto anatukanyaga kichwa kidogo, anatupiga matako teke kidogo, anatumia maskari, mwishowe anawageuka geugeu. Alafu Mungu wewe ni wajabu sana, Jehova Jire. Oh Jehova Shalom, wacha nikuite leo Jacaranda. Polisi mwenye alijaribu kuua Wajaluo ilishindikana, yeye ndio anakufa. Mungu Baba, Mungu make sure akikufa usichukue Mjaluo ati akuwe kwa gate. Chukua Wajaluo watatu wenye aliua, peleka kwa gate. Yeye achukuliwa aingizwe kwa moto na hiyo ugonjwa. Mungu asikufe haraka, itakuwa ni bahati mbaya. Akuliwe pole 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 pole, anateseka, anahara, ananyamba, mguu inafura, tumbo inafura, nyumbichi inatoboka, maji inalodhore. Saa hii nimeona meno iko nje na bado hiyo ugonjwa. Ulicheza na Raila Amolo Odinga ukifikiria unacheza na nyanya yako. Saa hii toboa, pona, tujue wewe ni nani. Hata sisi tuko na mchawi. Huyo mchawi ni Mungu, anaona, anatuliza. Asanteni sana. Namba 2.
Hata mchawi.